ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea na kuelezea miujiza aliyekuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko almuujizatu athalitha, muujiza wa tatu katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wa tatu, nab'ul ma'i min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam. Nab'ul ma'i, kuchirizika maji, kutoka maji, min baini asabi'ihi, kwenye vidole vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika miujiza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao ni muujiza huu wa kutokwa na kuchirizika maji min baini asabi'ihi, kwenye vidole vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema hadithi ambayo imekuja, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam bizawrai, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sehemu hii ya Az-Zawra. Hii ni sehemu maudhi'un bil Madina, hii ni sehemu iko katika mji wa Madina, Az-Zawra. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sehemu hiyo. Fautiya biina'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa chombo. Fautiya biina'in, akaletewa chombo, fihi ma'un, ndani yake chombo hicho kiko na maji. Maji hayo la yaghmuru asabi'ahu, la yaghmuru asabi'ahu, vidole vyake havizami. Ukiingiza mkono wako havizami ndani, maana maji madogo sana. Utia biinai fihi ma, ameletewa chombo ambacho kiko na maji, la yaghmuru asabi'ahu, lakini vidole vyake ukitia ndani havizami. Asema Imamu Nawawi, la yughatiha, ukiingiza kiganja chako bado kiganja kinaonekana, maji ni machache sana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam fa amara ashabahu, Mtume akawaamrisha masahaba zake an yatawadhau, watawadhe na hayo maji machache. Umetoa chombo kiko na maji, ukitia mkono wako hauzami kabisa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amara ashabahu, akawaamrisha masahaba an yatawadhau, watawadhe. Fawadaa kaffahu, Mtume akaweka kiganja chake fil mai, ndani ya yale maji machache. Fawadaa kaffahu, akaweka kiganja chake fil mai, kwenye maji yale machache. Hadithi inasema fajaala almau, yakaanza maji yanbuu min baini asabi'ihi, yakichirizika baina ya vidole vyake, wa atrafi asabi'ihi, na kwenye ncha ya vidole vyake. Baada ya Mtume kuweka mkono wake kwenye maji machache yale, maji yakaanza kutoka kuchirizika between ya vidole vyake na kwenye ncha ya vidole vyake vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'ala alma'u, yakawa maji yanbuu min baini asabi'ihi, yakitokeza chemichemi kwenye vidole vyake, wa atrafi asabi'ihi, na kwenye ncha vidole vyake. Hatta tawalla alqaumu, mpaka watu wote wakatawadha wakamaliza. Hatta tawalla alqaum, watu wote wakatawadha wakamaliza. Qila li Anas alqail Qatada ibn Diama as-Sadusi, Anas bin Malik akaulizwa, qila li Anas, Anas akaulizwa, kam kuntum, mlikuwa watu wangapi mliotawadha na hayo maji ambayo yanachirizika between ya vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala Anas akasema, kunna 300, tulikuwa watu 300. Tulikuwa watu 300. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa maji yale machache, akatia mkono wake, maji yakawa yanachirizika kwenye vidole vyake na kwenye ncha zake. Wasahaba wakitawadha, wakatawadha mpaka akamaliza wote. Anas akaulizwa, mlikuwa watu wangapi? Asema kunna 300, tulikuwa watu 300. Wote wakatawadha wakamaliza.
Katika riwaya nyingine ikaja zuhaa 300, takriban watu 300, qadr 300, kadiri ya watu 300. Kwa hiyo huu ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo, maji kutoka kwenye vidole vyake. Na tukio hili halikufanyika mara moja. Tukio la maji kuchirizika kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam halikufanyika mara moja. Qala al-Imam al-Qurtubi, asema al-Imam al-Qurtubi, qadiyatu nab'i al-ma, kadhia hii na kisa cha kuchirizika maji min baini asabihi, kwenye vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, takarrarat minhu, tukio hili limefanyika mara nyingi tu. Tukio hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam limefanyika fi iddati mawatin, matokeo kadha wa kadha. Maji machache Mtume anafanya hivyo, maji yanakuwa ni mengi, watu wanatawala. Ikaja riwaya nyingine ya Jabir bin Abdullah asema raaitul maa, baada ya Mtume kuweka viganja vyake kwenye maji, nimeona maji yakhruju min baini asabihi, naangalia hasa hivi maji yakitoka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni muujiza ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, muujiza wa maji kutoka kwenye vidole vyake na kwenye ncha ya vidole vyake. Huu ni muujiza wa tatu. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.